Yo yo, mambo vipi? Leo tena katika stori za masta wetu nimekuja na taarifa mpya hapa inahusiana na Dvoice na bosi wake Diamondplatnumz. Hii imekuwa tofauti kidogo kama tunavyodhania. So unachotakiwa hapo ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niendelee kukujuza na kukupa taarifa nyingi kuhusu hawa watu wawili niliokuja nao hapa. So na chill on upate madini kuhusu wawili hawa. Sasa bwana Dvoice ni msanii ambaye ametambulishwa hivi karibuni na amefanya poa sana, na ile album yake ikawa first katika platform nyingi sana za kimitandao East Africa, ikiwemo Boomplay, Audiomack, YouTube na sehemu nyingine zote. Ilikuwa inafanya poa sana ile album yake. Na moja ya nyimbo ambayo imeondoka sana ni ile ambayo inaitwa Bam, alipiga na Zuchu, tukaona imefikisha hadi 10 million. Kitu kimoja ambacho sio cha kawaida ujue kwa mtu ambaye anaanza tu, then mwisho siku inakuwa kama hivyo. Na sasa kitu ambacho kidogo kinatushangaza hapa ni tofauti baada ya kuendelea kuachia nyimbo frequent and frequent and frequent. Kidogo kwa Dvoice inakuwa tofauti na wasanii wengine wa WCB wote. Yeye tunaweza tukasema wamemcategorize kama Lava Lava fan hivi. Sababu Dvoice ameachia nyimbo yake nyingine ikiwa inaitwa Zoba na nyingine ikiwa inaitwa Kijitu. Na ni nyimbo ambazo zinaonekana kabisa record label haijaziwekea time na wala kufanya chochote katika nyimbo hizo, wala kusupport sana kwa nguvu kubwa, tofauti na wasanii wengine wanavyofanya project zao wanasupport kwa nguvu kubwa, tofauti na hizo ngoma mbili nilizokuambia. Bwana, nini kinaendelea na nini kinasababisha? Inavyosemekana kwamba Diamondplatnumz anavyokutoa msanii, yeye mwenyewe anakuwa na project zake mwenyewe ameshaziandaa kwa ajili ya kutoa. So inapotokea ule muda walizoweka project, ushafanya project na upo kimya, inabidi usubiri project nyingine. Sasa Dvoice kama Dvoice akaona kama nitakaa kimya muda mrefu, ndo akaondoka na nyimbo inaitwa Zoba na nyimbo inaitwa Kijicho, lakini still bado ni nyimbo ambazo zimeenda, lakini kwa udogo sana kulingana na pushing yake kwa kubwa na nyimbo nyingine. So hii inaweza ikawa inamaanisha kabisa Dvoice ndio msanii wa kwanza Wasafi kutokupewa zingatio kubwa sana kama wasanii wengine ilivyokuwa Zuchu tumeona, Mbosso tumeona, Rayvanny tumeona, Lavalava tumeona na Harmonize tumeona kwamba mwanzoni waliweza kupewa muziki na kila nyimbo aliyotoa ilipewa pushing moja ya maana sana. Bana, hii ni noma sana. So tulia hapa, niendelee kupata taarifa nyingi zaidi ya hizi. So tutakiwa kusubscribe, like na comment.